Hii ni Mtoro TV.
Nimependa kuzungumzia mada ya tawassul kwa sababu ni mada muhimu, yaani kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume swalla sallam ama mitume ama watu wema. Je, jambo hilo katika Uislamu lina hukumu gani? Je, limekubaliwa? Likiwa limekubaliwa, kwa dalili gani limekubaliwa?
Malik anasema alikuja mtu katika kaburi la Mtume swalla sallam, Mtume ashakufa katika kaburi, akasema nini? Akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, istasqi li ummatika, uombee mvua umma wako, fa innahum qad halaku, kwani wao wameangamia, yani mvua hakuna, kuna ukame, wanyama wanakufa, maisha yamekuwa magumu. Kwa hivyo waombee mvua kwa Mola wako ili watu wapate mvua. Mtume sallam yuko kaburini, huyu ni sahaba wa Mtume sallam, huyu hajui kama kuna Mungu. Na je, vitendo vya maswahaba wa Mtume sallam wamejifundisha kwa nani vitendo hivi? Mwalimu wao ni nani? Sasa huyu ni sahaba anakuja mbele ya kaburi la Mtume sallam, anasema istasqi li ummatika ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, waombee mvua umma wako, kwani wao wameangamia kwa sababu ya ukame. Baadaye alipolala akamwota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, na Mtume sallam akamwambia, patie bishara, aqri minni salam, patie bishara Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, na mwambie alkis bilkis. Kisha baadaye watu wakapata faraja na mvua ikanyesha. Hadithi iko wapi? Hadithi iko katika Musannaf ya Ibn Abi Shayba. Na je, hadithi ni sahihi ama ni dhaifu? Hadithi ni sahihi. Aliyesahihisha ni nani? Ni Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika Fathul Bari, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, Al-Haythami katika Majma' al-Zawaid na Manba' al-Fawaid, Imam Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, na Taqiyuddin As-Subki katika Shifa al-Siqam, Imam Suyuti katika Khasais al-Kubra. Hawa wote wameisahihisha hadithi hii ya kutawasal huyu sahaba baada ya mtume kufa. Kupitia hadithi hii madhahibu al-arbaa ya Ahli Sunna wal Jamaa ikiongozwa na madhhabi ya Abu Hanifa, Ibn Abidin ananukuu katika kitabu chake kinachoitwa Raddul Mukhtar, anasema kwamba wayajuzu tawassul bil anbiya'i was-salihin, inaruhusiwa kutawassul kwa mitume na watu wema. Ibn Abidin katika madhhabi ya Abu Hanifa, kitabu ni Raddul Mukhtar. Na hivyo hivyo katika madhhabi ya Abu Hanifa aliyosema jambo hilo ni Imam Al-Kasani katika Badai Sanai. Tuje katika madhhabi ya Malik aliyokubali tawassul amezungumza wapi? Ananukuu Imam Al-Qarafi katika Manba' al-Usul, na hivyo hivyo Ibn Rushd katika Mukhtasar al-Khalil, na hivyo hivyo Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr As-Samarkandi katika Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab. Maneno hayo hayo kwamba kutawasal kwa mtume inaruhusiwa. Tuje katika madhhabi ya Imam Shafi'i ambayo tunayafuata sisi, Imam An-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab amezungumza haya akakubali, na hivyo hivyo Imam Nawawi katika Al-Majmu' na Sheikh Zakaria Al-Ansari katika Asma al-Matalib, hawa wote wamezungumzia kwamba kutawasal, kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake ama mja mwema ni jambo kwamba limeruhusiwa. Tuje katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, ananukuu Imam Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni, na hivyo hivyo Al-Mawardi katika Al-Insaf kwamba kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia mitume wake na waja wema ni jambo ambalo kwamba limeruhusiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, madhahibu al-arbaa haya ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, yote manne, ili hali wamekhtalifiana katika mambo mengi, lakini kuhusiana tawassul kwamba inafaa hawakukhtalifiana, wote wamekubaliana kwamba kutawassul, kumomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wa sallam ama waja wema ni jambo kwamba wamekubali madhahibu al-arbaa ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa dalili ya hadithi ambayo kwamba nimezitoa, hadithi ya Bilal ibn al-Harith al-Muzani, sahaba wa Mtume wa sallam, aliokuja mbele ya kaburi la Mtume na akamwambia Mtume wa sallam, istasqi li ummatika. Na hadithi ya kwanza ya Uthman bin Hunayf kwamba yule sahaba mwenye kipofu alikuja mbele ya Mtume. Kwa hivyo hizi ni hadithi ambazo maulama wamezitegemea wakajuzisha Tawassul ni kumomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wa sallam, kama vile kasida maarufu sema ya Rabbi bil Mustafa, e Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wa sallam, baligh maqasidana, tufikishie makusudio yetu. Ukizungumza hivyo umefanya tawassul na huna makosa katika Uislamu, kwa dalili ya hadithi ambayo kwamba nimezitaja. Huyu Mtume wa sallam anawaambia sahaba amuombe Mwenyezi Mungu kwa dua hii, yaani Mtume mwenyewe anafundisha huyu sahaba asome. Anamwambia nini? Anamwambia asome Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika, e Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba wewe na nakutegemea wewe kupitia mtume wako. Amuombe Mwenyezi Mungu kisha mtume amuelekeze tena kwa nani? Binabiyika, kupitia mtume wako. Na unaposema ya Rabbi bil Mustafa, e Mwenyezi Mungu kupitia mtume wako, kuna tofauti gani? Hizi ni hadithi hapo kwamba Ahlusunna wal Jamaa wamezitoa hapa. Kwa hivyo nifahamike kwamba jambo la kutawasul, kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia mtume ama waja wema, ni jambo kwamba limekubaliwa katika madhehebu arba kwa ushahidi wa hadithi ambayo kwamba nimezitaja na wanavyuoni wenye kutegemewa kuzisahihisha, kwa sababu elimu ya hadithi ndugu zangu imeenda kupotea. Watu wanazifahamu hadithi wanazotaka wao, hawazisomi hadithi kwa talaqi, kuzichukua kwa mashehe. Hadithi lazima usome kwa talaqi, upige goti na mwalimu na wamesoma na yeye hivyo hivyo. Kwa hivyo jambo kama hilo
Isiwe na shaka kwamba ni jambo ambalo kwamba limekubaliwa, ni jambo ambalo kwamba liko katika madhahibul arbaa kwa dalili nyingi tu, lakini kwa uchache nimetaja hadithi hizo mbili, na hivi sahihi kuonesha umuhimu na waliokubali jambo hili ni maulama wengi ambao kwamba nitataja kwa uchache maulama kama 20 ama 30. Tena hawa si maulama, ni mahufadhi wa hadithi waliohifadhi hadithi 300,000 400,000 kwenda mbele. Mimi na wewe ndugu zangu ni sahihi, wewe ambao mtu kaona mtu mkali napinga, mwambie nisomee hadithi 20 kwa sanad, hawezi kusoma. Wewe unaweza kumkabili mtu ambaye amehifadhi hadithi 400,000, ufahamu wako utamwingia vipi? Hawa ambao nitawataja walioziswahisha hadithi hizi na kuzikubali ni watu ambao kwamba wamefanya kazi katika Uislamu, wametoa wakati wao katika kusoma hadithi, wametoa wakati wao katika kushughulikia elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Allah akawapandisha daraja. Wa kwanza alikubali tawasul ni wengi, lakini tataja kwa mukhtasar, ni Amirul Mu'minin fil hadith, bingwa wa waumini katika hadithi, anayejulikana kwa jina la Shihabuddin Ahmad ibn Ali al-Ma'ruf bi al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, Al-Hafidh al-Iraqi, Taqiyuddin as-Subki, al-Imam Ibn Abidin, Imam as-Suyuti, Al-Hafidh al-Dhahabi, Al-Hafidh Abu Ya'la, Imam at-Tabrani, Imam al-Bayhaqi, Imam al-Haythami, Imam al-Qustulani, Imam an-Nawawi, Imam Abu Shama, Al-Hafidh Nasiruddin ad-Dimashqi, Al-Hafidh Ibn al-Jawzi al-Hanbali, Al-Hafidh Muhammad bin Abdullah, Al-Hafidh Muhammad bin Ismail ad-Darimi, Al-Sheikh Ali bin Muhammad, Al-Muhaddith Zainuddin al-Iraqi, Al-Muhaddith Al-Imam Al-Aini na wengineo wengi. Hawa ni kwa mukhtasar. Hawa wote ni mabingwa wa hadithi waliokubali tawasul. Na sasa hii nahitimisha kikao kwa kutaja sanadi yangu ambayo nimeisoma hadithi Sahih al-Bukhari, nimeisoma mwanzo mpaka mwisho mbele ya shekha ambaye kwamba nitataja sanadi hii inayofika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyozungumza nyuma, sanad si jambo la kubuni. Huwezi ukabuni ukasema urongo ama ukajitungia sanad fake ambayo kwamba hakuna, utashikwa na utajulikana, hakuna, huwezi. Na zipo nyingi tu, lakini nitataja moja. Sahih al-Bukhari, ndugu zangu, nimesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Mufti Harith al-Qasimi, na yeye amesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Maulana Shamsul Haq al-Hazari, na yeye amesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Maulana Sayyid Yusuf al-Benuri al-Hasani, na yeye amesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Maulana Sayyid Anwar Shah al-Kashmiri, na yeye amesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Rashid bin Ahmad Faqih an-Nafs al-Gangohi, na yeye amesoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Shah Abdul Ghani ad-Dehlawi, Na akaisoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Muhammad Ishaq Ad-Dehlawi, akaisoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Abdul Aziz Ad-Dehlawi, akaisoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Waliyullah Abdurrahim Ad-Dehlawi, na yeye akaisoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Ahmad bin Muhammad bin Hassan Al-Madani, kwa Sheikh wake Ibrahim bin Hassan Al-Kurdi, kwa Sheikh wake Ahmad bin Muhammad bin Al-Quddus Ash-Shinawi, kwa Sheikh wake Muhammad bin Abdullah ibn Ahmad, kwa Sheikh Al-Quddus Ash-Shinawi, la, kwa Sheikh wake kwa Sheikh Ahmad bin Muhammad Al-Qushashi, kwa Sheikh wake Ahmad bin Al-Quddus Ash-Shinawi, kwa Sheikh wake Zainuddin Muhammad Ar-Ramli, kwa Sheikh wake Sheikh Zakaria Al-Ansari, kwa Sheikh wake Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, kwa Sheikh wake Ibrahim At-Tanukhi, kwa Sheikh wake Abdul Awwal bin Isa As-Sijzi Al-Harawi, kwa Sheikh wake Muzaffar bin Ahmad Ad-Daudi, kwa Sheikh wake Ahmad bin Muhammad As-Sarkhasi, kwa Sheikh wake Muhammad bin Yusuf bin Matar Al-Farabri, kwa Sheikh wake Amirul Mu'minin fi al-Hadith Muhammad bin Abdullah bin Ismail Al-Bukhari. Qala fi sahih حدثنا محمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Hii ni sanadi yangu mpaka kwa Mtume sallam, na nimeitaja nyote mumesikia, shekhe mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio utukufu wa elimu ya hadithi, ndugu zanguni. Hii ni sanad chain. Sasa mwanafunzi ambaye atasoma, nitakamsomesha na yeye ataingia katika chain hii, atapokea kwangu afike kwa Mtume sallam, hivyo hivyo ikatiki mpaka kiamu saa. Lakini wako hapo ni elimu za hadithi, hakuna ndugu zanguni wenye sanad. Sizungumzi jambo kama hili kwa fakhar, nazungumza jambo kama hili kwa masikitiko kwamba watu elimu ya hadithi imeenda kukosekana hamu yake. Tumeshindwa sisi na nchi majirani na nchi za Pakistani kwamba wameweka taratibu, huwezi ukawa shekhe ama alim mpaka usome hizi ummahatu sita zote, Sahih Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Musnad ya Shaybani, Muwatta Imam Malik. Uzisome zote hizi kwa sana ndio kubalikane umekuwa shekhe mwanachuoni. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la kufikiria, tufikirieni vizuri kwamba angalia zama hizi kupatikane mtu ambaye yuko hai ambaye amesoma kwa cheni mpaka kwa Mtume sallam, ni jambo zito ama si jambo zito? Mimi niko hai, siko mbele yenu, siko mbele yenu, nimewatajia cheni kutoka kwangu mpaka kwa nani? Jambo la kufikiria ndugu zangu, jambo la kuzingatia. Na cheni hii huwezi ukatunga, huwezi ukasema ama ukasema na mimi nimesoma kwa huyu naye akasoma kwa, ukajitungia. Huwezi ukajitungia tungia, sababu zimedhibitiwa katika vitabu, imehifadhiwa. Yeyote ambaye atapiga sanadi yake wamethibiti, wanajulikana hao wote, amezaliwa lini, amekufa lini, amesoma wapi, wote wanajulikana ambao nimewataja hao. Hakuna ambao kama unaweza ukasema wewe ukatunga yako ambao kwamba hakuna, itashikwa. Wako watu ambao kwamba Allah amewapa istidadi, na kila mwenye sanad anayejua kwamba hiyo ni feki, labda uhitaji kwa watu ambao kwamba hawana elimu ya hadithi, lakini mtu mwenye elimu ya hadithi ataijua. Kwa hivyo ndugu zanguni, mukhtasar darasa ambayo nimezungumza umuhimu wa elimu ya hadithi ipatikane na ufahamu wa tawasul kwamba ni jambo linaloruhusiwa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume wa sallam ama waja wema ama maaulia wa Mungu, ni jambo ambalo kwamba limeruhusiwa. Na hivyo hivyo Sahih Muslim naweza kuitaja mpaka kwa Mtume, na hivyo Abu Daud, lakini kwa wakati inshallah tutatoa fursa kuuliza maswali, lakini katika ndani ya mada ambayo kama nimezungumza, ama kama kuna mushkili wa hadithi yoyote inayokusumbua juu ya kuwa imethibiti ama haijathibiti ama ni sahihi ama ni dhaifu, inshallah tutatoa wakati mukhtasar inshallah, kama mtu ana hamu anaweza kuuliza.
Hii ni Mtoro TV.